أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. طبعا kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukusanyikana na nyinyi waumini wenzangu wa mji huu wa Pongwe katika kikao hiki kikubwa na kizito, kikao cha kukumbuka kumbukumbu na mambo yanayokihusu kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kikao cha kulikumbuka tukio la Ghadir Khum, kikao cha kulikumbuka tukio ambalo ni katika matukio ambayo ni mutawatir yamepokelewa pasi na shaka katika vitabu vya Waislamu wote, lakini vile vile katika kumbukumbu ya tukio hili la maapizano, tukio hili la kulaaniana kati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kati ya Nasara Najran, wa Kristo wa Najran. Lakini vile vile kwenye kumbukumbu ya tukio hili la kushuka sura ya Hal Ata iliyokisifu kizazi cha Mtume kwa sifa ambazo hazitotokea sifa hizo kusifiwa kwa mtu mwingine. Kwa hivyo kikao hiki ni kikao kikubwa. Kumbukumbu ya mambo haya tuliyoyasema ni kumbukumbu ya mambo mazito. Imamu wetu na mjukuu wa Mtume Muhammad na mwalimu wa maimamu wa ndugu zetu Ahlusunnati wal Jamaa, Sayyiduna Jaafar As-Sadiq al-Musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Vikao kama hivi anamuuliza mmoja katika wafuasi wake na masahaba wake Zurara, Anamwambia Zurara, atajlisuna watatahaddathun, hivi mnakaa mkawa mnazungumza, mnapehana habari, mnakumbushana? Akenda imamu akavisifu vikao hivi, ahayu amrana rahimallahu man ahya amrana. Kuweni na tabia ya kufanya vikao kama hivi vya kuyakumbuka mambo ya Ahlul Bait, ya kuyakumbuka mambo ya Uislamu. Na imamu akamwombea Mungu atakayefanya mambo haya, rahimallahu man ahya amrana, Mungu awarehemu wale watu ambao wanaweza kukaa wakakumbuka kwamba mwezi 12 wa mfungo 6, mwezi 17 wa mfungo 6 ni mwezi aliyozaliwa mtume wa mwisho, kiongozi ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake, mwanadamu aliyekamilika, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali Muhammad.
Watu wakaitambua tarehe hiyo, wakakaa wakaienzi, wakamkumbuka Mtume Muhammad. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq anasemaje? Anasema mtu huyo rahimahullah, rahimahullah. Watu wanaokaa wakakumbuka kwamba mwezi 28 Safar ndiyo siku waliokufa Mtume Muhammad, wakakaa wakakumbushana mtume alikufa vipi, wakachukua ibra na mafunzo kutoka kifo cha Mtume Muhammad. Watu wenye kukaa wakakumbuka mambo hayo, rahimahumullah, watu hao Mungu awahurumie. Watu wanaokaa wakakumbuka wakasoma katika historia kwamba ilipofika mwezi 18 wa mfungo 3 Dhulhijja, Sayyiduna Muhammad amemaliza kuhiji, akawazuia masahaba wake wasiondoke, wakakusanyikana mahala ambapo ni mtafaruku wa njia. Hii ni njia ya kwenda Yaman, hii ni njia ya kwenda Syria, hii ni njia ya kwenda wapi. Wakalazimishwa masahaba wa mtume wakusanyike hapo. Mtume akaelezwa maneno makali ni Mungu ya kwamba kuna ujumbe lazima ukauseme, wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Kuna ujumbe nenda ukautangaze na kuusema. Kama hukuusema ujumbe huo, fama ballaghta risalata, ujumbe wa Mungu, risala ya Mungu hujaifikisha. Mtume akatoa amri masahaba wakusanywe pale. Wakakusanyika masahaba chini ya midauhat, miti ya miba mirefu mikali, miba mikali ya kuchoma. Mtume akatengenezewa mazingira hapo. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu ya joto na jua kali la pale, wakafikia mahala wanakata mikono ya kanzu zao wakikalia au kukanyagia. Mtume akatoa hutuba yake akizungumza mambo mazito, mambo makubwa, lakini mwisho akanyanyua mkono wa Sayyiduna Ali akasema maneno ambayo tarikh haitoyafuta na wala hayotofutika: man kuntu maulahu fahadha aliyun maula. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Alastu aula bilmu'minina min anfusihim, alastu aula. Mtume anawaambia masahaba wake, anawauliza masahaba, kwani mimi si ndio aula bilmu'minina ala anfusihim? Alastu aula bilmu'minina ala anfusihim, mimi si ndio ninayestahiki kusimamia mambo yote ya waumini hata kuliko hao wenyewe? Mimi si ndio ninastahiki kumsemea muumini kuliko yeye mwenyewe? Wilaya, utawala aliyokuwa nao Mtume ni utawala ambao kama unampenda mzazi wako kuliko yeye, wewe bado hujakuwa na imani. Ili uwe mumin lazima umpende Mtume kuliko nafsi yako, kuliko baba yako, kuliko mama yako. Alastu aula bilmuminina min anfusihim qalu bala. Masahaba wakasema ndiyo, nafasi uliyokuwa nayo ni nafasi ya uhuru wa kutasarraf, wa kuweza kutuamrisha chochote wewe. Na ndiyo maana wilaya aliyokuwa nayo Mtume alikuwa na uhuru wa kufikia mahala mwanamke anakuja anamwambia, ya Rasulallah, nimekuja uniowe wewe. Mtume alikuwa na uhuru wa kusema, wewe fulani, wewe bwana Mwamchindu, wewe muowe huyu mwanamke, na mwanamke huyu hawezi kutia maneno. Kwa nini? Kwa sababu ni aula min nafsi, ana haki zaidi kuliko yeye. Ana haki ya kumwambia wewe muache huyu mkeo, mke huyu muache, mke huyu aozeshe yule. Haki hiyo anayo, haiko kwa mashekhe wala kwa wanawachuoni, hata kwa maraji, haki hiyo hawana. Haki hiyo anayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haki kubwa, haki nzito. Ukiwa na kapungufu kidogo tu kuhusu Mtume, tayari bado hujakuwa mu'min, hujakamilika bado imani yako. Kwa hiyo mamlaka wilaya aliyokuwa nayo Mtume sio mamlaka ya kawaida, mamlaka kubwa sana. Mamlaka yale mwezi 18 mfungo 3 anasemaje? Alastu aula bilmu'minina min anfusihim qalu bala. Masahaba wakamwambia Mtume, la taban, ndio hivyo. Mamlaka yale yakamkabidhi Ali bin Abi Talib, faman kuntu maulahu fahadha aliyun maula. Sasa yule ambaye mimi nilikuwa namtawalia mambo yake, mimi ndiyo kila kitu kwake, mamlaka hayo na madaraka hayo, fahadha aliyun maula. Allahumma wali man wala waadi man ada wansur man nasara wakhadhul man khadhala. Mamlaka haya yote na madaraka haya yote sasa haya ni ya Ali. Kwa hiyo yoyote ambaye alikuwa chini yangu, nilikuwa msimamizi wake, msimamizi wake huyu hapa, na akamwombea Mungu. Sasa ala kulli hal, hatuko kwenye kuelezea maana ya maula, lakini vyovyote itakavyokuwa maana ya aula, yale yote maana ya aula sahihi yaliyothibiti kwa Mtume Muhammad yanathibiti kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Mtume hakushuka mimbar mpaka inateremka aya nzima, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Siku hii ya leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum, na nimeitimiza kwenu nyinyi ni'mati, neema yangu iliyokuwa kwenu, na nimeridhia ya kwamba Uislamu ndio dini. Mtume akasema Allahu akbar, Mungu ni mkubwa kwa kukamilika dini na kutimia neema ya Uislam biwilayati Ali bin Abi Talib, kwa wilaya, kwa usimamizi na utawala wa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tukio hili ambalo Al-Allama Al-Amini kwenye kitabu chake cha Al-Ghadir ametaja idadi ya masahaba waliolipokea kwa Mtume, sio waliosikia, waliosikia tukio hili, la ya'lamu adadahum illa Allah, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliyotoka nao Mtume kuja nao Madina, kutoka nao, aliyotoka nao Madina walikuwa ni 124,000. Sikuambii waliotoka Yaman, sikuambii waliotoka na Abu Musa na sehemu nyinginezo. Al-Allama Al-Amin anasema tukio hili tabi'in, watu waliowaona masahaba wasiopungua 86 wamelinakili. Lakini pa kufurahisha, maulama wa tarikh, mufassiruna wa Quran, maulama wa hadith na wasomi wa lugha, wakifika kwenye neno maula, vitabu 360 vya ndugu zetu Ahlusunnati wal Jamaa wameliandika tukio hili. Bado si hivyo tu, maulama, sitaki nitaje mashia, lakini maulama ndugu zetu Ahlusunna walioandika vitabu kwa tukio hili, Al-Allama Al-Amini amenakili zaidi ya 20, akina Al-Imamu Tabari walioandika vitabu kwa tukio la Ghadir. Ahayu amrana rahimallahu man ahya amrana. Kuweni na tabia ya kuyakumbuka haya mambo, kumbukumbu hizi zisipite hivi hivi, na Mwenyezi Mungu amrehemu, amuhurumie, awe naye yoyote ambaye atakuwa na tabia ya kuyakumbuka matukio haya. Matukio haya ni ibra liulil albab. Tunapokusanyika mwezi 12, mwezi 17 kumkumbuka Mtume Muhammad, maana yake ni kumbakisha awe hai kwenye ndimi za watu, awe hai. Na ndiyo maana tukawa wapinzani wakubwa wa harakati zozote za kusimamisha jambo lolote la kunyanyuliwa na kuenziwa Mtume Muhammad, kwa sababu inatakikana tuwalee watoto damu zao huko ndani kwenye mishipa kumeandikwa Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa vikao kama hivi, akikumbukwa Mtume, likikumbukwa tukio la Ghadir Khum, likafasiriwa, likazungumzwa masala ya utawala na usimamizi baada ya Mtume Muhammad, yatakuwa kwenye vichwa vyetu ni jambo la kawaida na tunalitambua vizuri. Sasa watu wanaofanya mambo haya, Alimamu Sadiq amesema Mungu awahurumie, Mungu awe na watu hao. Na ndio hivyo hivyo Tukio la mubahala, tukio zito, tukio la kuteremka surat Hal Ata. Matukio haya yote kuyaenzi ni kutengeneza jamii, ni kutengeneza watu. Jamii ambayo haina kumbukumbu ya mambo yake, jamii ambayo haiwakumbuki watu wake, haijui historia ya watu wao, jamii hiyo ni jamii maiti. Vikura vinarosa. Vikura vinarosa. Sasa watu ambao hawana asili wanayorudia, hawakumbuki asili yao, kunakuwa hakuna connection kati ya wale watu waliopita na wao. Kwa ibara nyingine nzuri, tusipokaa tukamkumbuka Mtume Muhammad, Mtume Muhammad tunakuwa hatuko naye. Tusipokumbuka matukio haya, tukakumbuka ya kwamba kuna siku Wakristo walikwenda kujadiliana na Mtume, wakamwambia Mtume Yesu au Isa ni Mungu. Mtume akaletewa majibu ya kwamba hivyo wanavyosema si sawa, ya kwamba Isa ni Mungu kwa sababu tu amezaliwa hana baba. Mungu akamletea majibu Mtume Muhammad, waambie ya kwamba mfano wa Isa kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun, ni kama vile alivyoumbwa Adam, kwani Adam alikuwa na baba, bali Adam kuumbwa kwake ni asab, ni ngumu zaidi kuliko Isa. Kwa hiyo si Mungu. Walipong'ang'ania Sayyiduna Muhammad akasema sasa tuwapizane, twende tukalaaniane, tumjue nani yuko katika haki, nani yuko katika batil. Msafara wa kulaaniana ukaandaliwa, akapewa maelekezo Mtume nani atoke naye kwenda kwenye maapizano hayo. Faman hajjaka fi, Mtume upande wa mwenzake wa nafsi yake akamchagua Sayyiduna Ali, upande wa wanawake akamchagua Maulati wa Sayyidati binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Yeye akamathil, akawa ni niaba ya wanawake wote wa Kiislamu. Watoto wa Kiislamu akamchagua Sayyiduna al-Hasan na Sayyiduna al-Husain, wanatoka kwenda kuwapizana. Dini ambayo iko katika haki ibaki salama na itakayoshindwa ife. Kama vile namwangalia Bwana Mtume mwenyewe akatoka mbele, bi abi wa ummi, yuko anaongoza msafara, kajukuu kake ka Husaini amekabeba, ka Hasan amekamata kwa mkono, nyuma yake yuko Maulaya Ali, nyuma yake Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaihim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Makasisi na mashemasi na wachungaji na mapadri wa Najirani wamejipanga kuthibitisha uhaki wa Ukristo wao na unaswara wao, wanasubiria na misalaba yao. Walipoziona zile nyuso za mabwana watano hao watakatifu, askofu wa Najran alisema maneno yafuatayo: inni la ara wujuhan law aqsamu ala Allah an yuzila aljabala min maqarrihi la azala. Inni la ara wujuhan, mimi naona nyuso za watu zinazokuja ambazo watu hawa lau watanyanyua mikono wamuombe Mungu. Aha, mfano mzuri, wamuombe Mungu alihamishe jabali la Kilimanjaro kutoka Kilimanjaro lije Tanga, la azala, lingeweza kuondoka.
سبكوه بالصلوات على محمد.
Inni la ara wujuhan law aqsamu ala Allah an yuzila aljabala min maqarrihi la azala. Angetaka, wakitaka ule mlima uhame kutoka pale kwenda mahala pengine, basi uwezekano wa jabali lingeondoka. La azala. Maaskofu wakasema la tubahiluhum, hawa msiapizane nao, na mkiapizana nao hawa Ukristo haubaki tena duniani. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema lau wangekubali kuwapizana na mimi, nani yuko katika haki, Mungu angeleta moto hapa na wangebadilishwa kuwa ngedere na tumbiri na kusingebakia unaswara duniani. Naomba salawatu. Kwa kweli vikao hivi na kumbukumbu hizi ndizo zitakazobakisha Uislamu. Kumbukumbu hizi na vikao hivi vya kumkumbuka Mtume na Ahlul Bait vikiachwa, tutakuwa dini iliyokuwa kavu na ambayo haileti natija. Mnajua dini kavu? Dini kavu ni ile dini ambayo yani kila kitu, hakuna kitu cha kufurahisha hakuna kitu cha kufanya. Sasa Muislamu ana raha, ana starehe, anapumzika, yani kwa mfano dini ambayo inaharamisha aina zote, hata kasida ni haramu ha? Kasida ni haramu, nyimbo za kumsifu Mtume na Ahlul Baiti na masahaba watukufu ni haramu. Dini hiyo ni dini kavu. Yani dini ya kuamka kutoka asubuhi mpaka jioni iwe cha kusikiliza ni Qur'ani tu, dini kavu. Dini ambayo haina michezo, dini kavu. Dini ambayo haina kutembeleana, dini kavu. Yani ni ile dini ambayo inaamini kila kitu ni bid'a. Yani chochote kile ambacho kilikuwa hakipo ni bid'a. Hicho si katika dini. Uelewa huo ni uelewa wa dini kavu. Dini kavu hiyo inazalisha kaswatul qalb, inazalisha kaswatul qalb, roho mbaya, ukatili, uuaji. Na ndiyo maana watu wenye dini hiyo ni haraka fatwa za kuwakufurisha watu wengine, wepesi. Anayesoma maulidi mushriki, bid'a. Anayesoma wasilatu shafi laulahu ma kunna wala baqina ni shirki. Nini hukumu ya shirki ya mshiriki? Ya mshirikina ni kuuawa. Anayepiga madufu bid'a, haram, Mtume hakuruhusu. Khitma, Wa alaysa lilinsani illa ma saa, ukishakufa imekwisha, yako imekwisha. Kwa nini watu wakae tena ukumbuke kwa karamu 40? Bid'a, dini kavu. Kumbukumbu hizi, vikao hivi ndivyo vikao vitakavyoifanya dini iwe dini nyepesi, iwe dini ya huruma, iwe dini ya upendo. Sasa angalia Manasara wa Najran, baada ya kuwapizana hapo, wakakaa katika mji wa Madina. Walinzi wa Wakristo wa Madina na Manasara wa Madina walikuwa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Billahi alaikum, upendo huu, mahaba haya ya hali ya juu, kwamba Wakristo wa Najran walinzi wao lilikuwa ni jeshi la masahaba, jeshi la Mtume Muhammad ndilo lililokuwa linawalinda Wakristo. Upendo huu hauhitaji kufunzwa leo katika jamii ya Kiislamu. Uislamu unavyoeleweka leo kwamba ndiyo chinja chinja, ndiyo watu wanaochinja wasiokuwa Waislamu. Rahimallahu man ahya amrana. Imamu Sadiq ndio maana akamuomba Mungu, akaombea Mungu, Mungu amhurumie mtu ambaye vikao kama hivi vinavyotukumbusha ya kwamba kumbe Waislamu walikuwa walinzi Madina wa Wakristo, walilindwa na wakakaa salama salmini, na hakuna aliyeuawa wala kunyongwa wala kuchinjwa wala kutukanwa katika mamlaka ya Kiislamu. Darasa kubwa zinazohitajika leo zitapatikana wapi? Kwa sababu ya vikao na mikusanyiko kama hii tuliyokuwa nayo. Wayutimuna at-ta'ama ala hubbih miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Kambanga mkono, Kambanga mkono udigo kasira wa. Wayutimuna at-ta'am, tukio hili la Ahlul Bait kuwalisha maskini, mayatima, mateka. Siku tatu wamekaa na njaa, muda wa futari mabwana wanakuja kuomba, Ahlul Bait wanatoa chakula wanawapa hawa. Siku tatu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuja kwenye mihrab, anampata Fatimatu Zahra. Tarikhi inasema tumbo lake limekamatana na mgongo wake 3 days, siku tatu ni watu wanakunywa maji, chakula wanampa yatima, maskini, mateka, watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Alafu wanasemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah, tunawalisheni kwa ajili ya Allah, hatutaki malipo wala kushukuriwa. Je, hamuoni leo kuna haja ya kumbukumbu kama hii kukumbukwa na kuenziwa ili jamii ya Kiislamu iwe mstari wa mbele kwenye kuwalea mayatima? Kama halikukumbukwa tukio hili, tutawaleaje Waislamu kwenye vichwa vyao waone ya kwamba wao ndio wenye haki ya kuwa na vituo vya mayatima na kuwalea mayatima kuliko asiyekuwa Muislamu? Na ndiyo maana wanaoenzi kuenzi vikao hivi, rahimallahu man ahya amrana.
Katika ulimwengu leo ambao huruma ya kusaidiana maskini imesambaratika. Ni juzi tu miji hii ya pwani hii, ni juzi tu hapa juzi juzi, wala sio siku nyingi. Mama anapika chakula, anapika ugali wa muhogo bada, lakini hajui mboga ni nini. Jirani kule mama naye anapika mchuzi kule, lakini hajui chakula ni nini. Utatoka ugali wa muhogo kwenye nyumba hii, utakwenda kule nyumba ile, utatoka mchuzi na samaki, utakwenda kwenye nyumba ile. Billahi alaik, watu walikuwa wananunua chumvi. Chumvi ni masala ya kupeana, ni masala madogo madogo. Kibiriti nyumba mtaa mzima inawezekana wenye kibiriti nyumba moja tu hapo. Mtu anasubiria mama Mwanaija amekoka moto na kwenda kuchukua moto pale hata. Kwa nini huruma kama hii imesambaratika? Imesambaratika vilipopigwa vita vikao na kumbukumbu ya kuyakumbuka mambo kama hayo. Kwa hivyo niwapeni hongera na niseme kwa kweli vikao kama hivi ndivyo vikao vitakavyobakisha hayawiyatul Islam, ule uhai wa Uislamu utabakia kwa vikao hivi. Lakini hii ni pointi ya mwisho muhimu, nimwache shekhe wangu na rafiki yangu Sheikh Shafi nikiseme kitu cha mwisho muhimu. Vikao hivi, kumbukumbu hizi, kuzikumbuka na kukaa pamoja kama hivi, vitawatofautisha watu wanaokaa vikao hivi na wasiokaa vikao hivi. Hili ni jambo kubwa sana. Baba zangu, wazee wangu, vijana, hili ni jambo kubwa mno. Nyinyi mnaokaa kwenye vikao kama hivi, mkayakumbuka mambo haya, mkayataja, mkayasema, mkayaweka kwenye vichwa vyenu, mtakuwa tofauti na watu wasiokaa vikao hivi na wasioshuhudia mambo haya. Mnataka mniambie wanaokaa, vijana wanaokaa kwenye vikao vya maulidi wakawasikiliza maulama wanavyosema, wakazisikia sifa za Mtume, unataka uniambie upendo wao kwa Mtume Muhammad ni sawasawa na ambao hawakai kwenye vikao vya maulidi na maulidi ni haramu? La, tofauti Sheikh, tofauti. Wanaokaa vikao vya maulidi wana upendo wa hali ya juu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo maana wao kuapa kwa Mtume na apa kwa Mtume Muhammad na apa kwa Mtume ni kiapo ambacho hawezi kuongopa mtu kuapa kwa uongo kwa Mtume. Na ndiyo maana ilikuwa hata unapoangusha shilingi unasema ya Muhammad, Hamadi, yani Hamadi ya Muhammad. Ni vikao muhimu na vikao vizito kwa kweli. Naomba nikomelee hapa, na kwa heshima ya Sheikh Shafi kwa kweli nilikubali, lakini nilikuwa nimefikishwa hapa, nimelazimishwa kwa kweli. Nilikuja kwa sababu ya msiba wa shangazi, lakini nimeona nitabaruku na nyinyi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku ya Ghadir na kwa baraka ya siku ya Mubahala na kwa baraka ya siku iliyoshuka Suratu Dahri, Mwenyezi Mungu aondoe matatizo yote yaliyopo katika jamii ya Kiislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku hizi, kila mwenye matatizo, kwa baraka ya Bwana Mtume na Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo aliyokuwa nayo.
Kila waliohudhuria kwenye kikao hiki cha kuzungumzwa Mtume na kizazi chake na masahaba watukufu, yoyote aliyehudhuria hapa ambaye ana maradhi, ana matatizo, ana ugonjwa, kwa baraka kikao hiki Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku ya kuwalisha maskini na mayatima na mafakiri, Mungu tunanyanyua mikono kwako ya Rabbal Alamin. Hali zetu za maisha zimekuwa ni ngumu. Kila ambaye kipato chake ni kidogo, Mungu usitusikilize sisi, wasikilize Ahlul Baiti walipofunga siku tatu wakabakia na njaa, na utupanulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Kila mahala palipofungwa upande wa riziki, Mwenyezi Mungu tunaomba utufungulie riziki yetu ya Rabbi. Kama itakuwa iko mbali, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa uwezo wako uisogeze na uilete karibu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.